Linapigwa uwanja wa Taifa Benjamin William Mkapa au Lupaso, lakini kuna wenye Simba yao. Ninaye kijana hapa, tuambie jina lake nani, alafu ameshapiga uzi.
Yeah. Bwana hatari sana, naitwa Huseni Faridu kutokea Tanzania. Huseni Faridu, naam.
Pande ipi Tanzania pale, ukizungumzia kuhusu Tanzania?
Niko maeneo ya Magomeni, Magomeni Mapipa.
Magomeni Mapipa.
Naam.
Lakini leo hii uko ndani ya jiji la Johannesburg, lakini umetandika uzi huu. Tuambie nini hasa kimepelekea wewe kuutandika uzi huu leo hii?
Kwanza ni kujiamini na timu yangu.
Aha.
Najua leo tunakwenda kufanya nini ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndio maana umeniona popote nilipo natamba na jezi yangu. Naam.
Naam, matokeo yatakuwaje leo, yani kwa kubashiri haraka haraka?
Matokeo ni ushindi. Japo sidhani kama tutashinda goli nyingi, lakini ni ushindi.
Ushindi.
Naam, bila shaka ushindi. Naam.
Kombe hili ni jipya na leo hii ndo linaletwa, limeonyeshwa kabisa kwamba ndio hili linapendeza, na likikaa katika moja ya safu za makabati ya Msimbazi linaweza labda likafunika makombe mengineyo.
Naam.
Unadhani hii heshima iliyopewa Tanzania ina mantiki gani? Je, ni kwa Simba au ni kwa Tanzania kwa ujumla, au ni nini hasa unaweza ukazungumzia kwa nini ikawa Tanzania kufungua kombe hili ambalo ni mara ya kwanza kabisa linachezwa katika Afrika hii?
Na kwanza kabla yote nimshukuru rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan, maana yake yeye ndiye kiongozi wa nchi. Pili, bila kusahau viongozi wa mpira. Bila wao nafikiria mpaka sasa hivi tusingefika hatua hiyo. Kwa hiyo shukrani sana kwa viongozi wa mpira pamoja na Mheshimiwa Rais Mama Samia. Na nipongezi pia kwa timu zote ambazo zinazoshiriki mashindano haya.
Hizo timu nane na hizi zingine ambazo za pale nyumbani, labda ligi yetu imekuwa katika moja katika ligi imara, labda ndicho hicho kilichopelekea kuleta hilo.
Ya, naam. Kwa sababu ya matokeo au wanasema chachu ya matokeo ambayo wanazipata timu zetu zinazoshiriki michuano toka nje ya nchi ndio inasababishia mpaka na sisi kupata nafasi ya kuandaa mashindano kama haya.
Neno la mwisho kwa walioko nyumbani, maana wewe hautakuwa uwanjani, utaangalia mtanange huu.
Yeah. Ndio.
Neno lao kwa wale ambao wamepata nafasi kuingia uwanjani, unawaambia lipi?
Mimi nasema Watanzania tuungane bila kujali wewe ni Yanga, Simba, Azam, Ihefu, Mbeya City, tuungane kwa sababu hili ni jambo la nchi, sio jambo la Simba peke yake. Tuungane, tuwe wazalendo.
Tuungane, tuwe wazalendo kwa Mkapa. Wanaokwenda basi wapige mayowe, shangilia kwa nguvu, ili kusudi ushindi wa Simba uwe ushindi wa taifa la Tanzania. Fortunatus Charles Kasomfi hapa. Salute. Naam, nipo katika jiji la Johannesburg, wanaita jiji la dhahabu au Egoli, na ninaye kijana hapa, shabiki ya kindakindaki wa wana Msimbazi, mnyama anayeng'ata leo, mnyama na Al Ahly katika Lupaso, nasema Benjamin Mkapa, uwanja wa Taifa. Nini unazungumzia michuano hii ya kwanza ambayo ni mara ya kwanza inazinduliwa nyumbani Tanzania? Kwanza kwa hili wewe unaliona vipi?
Hili liko poa sana. Unajua timu, unajua kwa Mkapa pale, si ndio ushindi wetu uko pale. Siku zote watu wakija kwa Mkapa wachomoki, wanafia pale pale. Kwa hiyo mimi na uhakika hii timu tunaweza kashinda goli 3 straight leo hii.
Leo mnyama tatu, Waarabu wanawasubiri Misri, kule kwao itakuwaje?
Kule kwa hata tukitoa 2-1 au 1 fresh, lakini pale kwa Mkapa ndo mzizi wetu wenyewe, yani pale lazima tushinde 3 straight.
Leo hii tuna ugeni mzito, tuna watu wa FIFA, tuna marais wa vilabu vingine vya Afrika na pia rais wa Jamhuri ya Muungano anaweza akawepo pale. Unaona huu ugeni wa namna hii na sisi kupewa nafasi ya kuwa wa wenyeji wa michuano ya klabu bingwa ya kombe la klabu bingwa ya mataifa huru Afrika. Je, unaona kwamba Tanzania inaandaliwa, iko tayari, au unadhani miundombinu yake ukilinganisha na Afrika Kusini, nini hasa unaona kinatakiwa kiongezwe, au unaona tuko tayari kwamba tunaweza, hatuhitaji nyongeza yoyote?
Tuko tayari. Unaona kwa jinsi tulivyo na miundombinu yetu ile ni kama vile nimesema, kuna viwanja vitatu viwili ambavyo vitaongezwa vya ziada ambacho vitakuwa ni Dodoma na Arusha. Kwa hiyo naona tu ni kukazia vitu ni uwanja wa Dodoma na Arusha tu basi, kwa sababu kwa Mkapa pale pako fresh.
Mechi yoyote hata kimataifa, hata dunia inachezeshwa pale, hata kombe la dunia linachezeshwa pale. Fresh.
Anasema hata kombe la dunia pale kwa Mkapa inaweza ikapigika kikapigika. Hawa ndio watu walioshuhudia 2010 kombe la dunia hapa. Vipi kuhusu barabara labda na miundombinu, unashauri nini labda kiweze kufanyika katika zile njia, unajua pale Temeke mara sijui Chang'ombe na nini bora vitu vile, unadhani nini hasa kitakiwa kifanyike ili kusudi kuwe na nafasi kidogo ya kupumua na watu waingie vizuri? Nakumbuka mechi ya Yanga na USM Alger, kuna mtu alipoteza maisha pale.
Yeah.
Nini unaweza kuwakumbusha labda wale watu watakao katika ulinzi ule na uingiaji, ukataji wa tiketi, nini unadhani hapa kinatakiwa kifanyike?
Kwanza kwenye miundombinu, unaona miundombinu pale, jamming ni kubwa sana. Kwa Dar es Salaam Temeke ile wapi, jamming ni kubwa sana. Kwa hiyo hapa yani naona kwa serikali nani halmashauri ya jiji ile inaweza ikaongeza zile barabara za mitaa zile, ikaipanua ikaweka lami nini, ili jamming zile za kule waepushe jamming za kule, watu waangalie alternative njia za ziada zenye wanaweza wakatumia ili kupisha nini msongamano, watu wanaenda uwanjani, kwa sababu unaweza ukawa Dar es Salaam pale unatoka saa 6 unaenda kutazama mechi kule, lakini unaweza ukafika saa 11. Kwa hiyo tatizo kubwa ni msongamano barabarani. Kwa hiyo hii naona halmashauri wanaweza wakaisort out kwa kuziangalia zile njia za ziada, waweke, wazitengeneze, waweke lami fresh, tatizo hilo litaondoka.
Sawa. Kingine, hiyo ni ziada yangu mimi mwenyewe hapa. Nazungumzia kuhusu ule ukaribu wa watu wanaoingia uwanjani. Ni vyema watu wakaanzia mbali, si tiketi zikakaguliwa karibu kabisa na uwanja, ili kusudi kuwe na nafasi ya kupumua, watu waende mbali kidogo, njia zifungwe, watu waanze kukaguliwa kuanzia mbali kabisa, ukianzia jeshi la wokovu huku chini pale barabara inayokwenda uhamiaji, na huku bora kule chini, yani pale katikati pale wazi. Wanaofika pale wewe ni watu ambao tayari tiketi zao zishakaguliwa na wako huru, ili kusudi nafasi ile iwe kubwa ya kutosha, watu watembee tu kuelekea pale na si kusukumana kama ambavyo ilitokea wakati ule wa mechi ya Young Africa na USM Alger. Kwa kweli tunatakia kila laheri, ushindi Simba Sports, ushindi wa Simba ni ushindi wa Tanzania. Fortunatus Charles Kasomfi na nani wewe umeniambia?
Eliud Daniel.
Eliud Daniel Mwashinga, mwana Mbeya Mwaisa. Asante sana. Kuambia jina lake nani na anaizungumzia vipi mechi ya leo ya watani wake wa jadi, maana Simba Sports, najua huyu mnazi wa Yanga. Leo hii Simba Sports Club wanakikanyaga pale Lupaso kwa Benjamin Mkapa dhidi ya Al Ahly. Kwanza unazungumzia vipi kwa Tanzania kupewa ile nafasi ya kuzindua hili kombe ambalo ni la ligi ya soka Afrika kwa mara ya kwanza linachezwa katika ardhi ya Tanzania? Unaona hiki kama ni kitu gani katika serikali au katika mfumo mzima wa sekta hii au nyanja ya michezo kwa Tanzania?
Kwanza kupewa mashindano kwa wastani Tanzania imeheshimishwa sana, imeheshimishwa sana. Ni heshima kubwa, haijawahi kutokea, haijawahi kutokea. Kabla sijaendelea mbele, nawapa pongezi sana Rais wa TFF pamoja na makamu wake Bwana Athmani Namlani, wamefanya kazi kubwa sana, hatimaye mpaka tumekuja kupata hiyo heshima ya kuweza kufungua yale mashindano. Kwa upande wa watani wa jadi pia mimi nawaombea sana. Unajua sisi ni watani wa jadi, lakini inapofika kwenye kuwakilisha nchi wote tunakuwa pamoja. Hatuna ule ushabiki wa kusema Usimba na Yanga tunapokutana kwenye ligi yetu, lakini tukifika hatua hii sisi wote tunakuwa sapota wa timu inayoshiriki mashindano husika.
Uwanja umekarabatiwa na pia tumepewa nafasi ya kuwa wenyeji sisi pamoja na wenzetu wa Kenya na Uganda kuandaa michuano ya mataifa huru ya Afrika. Unadhani ni kitu gani labda Tanzania inatakiwa kiweze kuongeza, kwa sababu ulikuwepo hapo mwaka wa 2010 kombe la dunia? Unadhani ni nini hasa tunatakiwa kiongezeke ili kusudi haya mashindano ambayo tumepewa wakati huo yajayo, ni nini hasa inatakiwa tuongeze ili kusudi ile iweze kuleta ladha na watu waikumbuke kwamba Tanzania ni nchi ambayo iliandaa vyema zaidi?
Hapa tatizo ambalo tunalo inatakiwa kurekebishwa miundombinu ya barabara. Barabara zetu kwa kusema ukweli hazileti tija. Barabara hazileti tija. Yaani ashumu kama mtu labda anatoka wapi Mwananyamala anakuja uwanja wa Taifa, unafikiri siku ya mechi itamchukua muda gani? Kwa hiyo miundo mbinu ya barabara, watu husika nafikiri watakuwa wanasikiliza sasa hivi, tafadhali sana, hebu walifanyie kazi hiyo.
Walifanyie kazi hilo, wakitoka hapo watarudi kwenye nini viwanja. Viwanja nadhani kama sikosei walisema wanataka kutengeneza kiwanja cha Arusha na Dodoma, wakitengeneza vile kidogo sio kwamba vinatosha, ila at least, lakini hapo mbele natakiwa viwanja pia viongezeke.
Sawa, ni viwanja viongezeke na pia utaratibu wa barabara. Lakini kwa lingine la ziada ambalo naweza nikaongezea mimi kama mtangazaji ni kwamba kuwe na mabasi maalum ambayo kama wanavyozungumza mwendo kasi, ambayo yatakuwa yanakwenda moja kwa moja uwanjani. Haya yatengenezewe njia maalum kwamba watu wa eneo fulani wanatoka, labda watu wa Mbezi wachukuliwe na hayo mabasi wakionyesha tiketi zao kwamba wako tayari, wanakwenda kushushwa umbali kidogo kabisa na uwanja, wasishushiwe pale pale mlangoni uwanjani, kwa sababu inakuwa ni vurugu na ni kadhia kubwa sana. Neno la ziada?
Neno la ziada labda tuongelee kuhusu mechi ya leo. Niwatakie kila la heri mashabiki na wapenzi wa timu ya Simba, na mimi mwenyewe niko pamoja nao, lakini nauona ushindi, Simba atashinda.
Atashinda. Yanga wanataka Simba leo hii, anasema atashinda. Asante. Ni jina
Anaitwa Alberto Mtwange.
anaitwa Alberto Mtwange, nami ni Fortunatus Charles Kasomfi. Asante.